Na hawa watu wanashinda wakinisumbua na simu aje. Hii umbwa imeenda wapi? Nauliza umbwa imeenda wapi? Ati Mama Shifuna nitazuia dada Sara. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Eh? Anatandika vitu hapa, anatibu watu, anatibu akina nani? Anatibu akina nani? Hizi ni vitu gani? Eh? Sitashinda nikifanya kazi ya ujinga. Huyu mwanamke ameenda wapi? Huyu mwanamke kama ameingia baharini. Kwa maana simu yangu hashiki. Anaweza kuwa kwa wapi? Tuwezi kuwa tunapanga na yeye kazi alafu anaharibu kazi yangu. Nilipe vijana waende waue dada Sara na Eric, dada Sara afike hospitalini. Nimerudi tukaenda mimi mwenyewe personally kama Mama Shifuna. Nilikuwa nataka hiyo umbwa ya mtoto inaitwa Eric ikufe. Bado tunashikwa. Mpaka kijana mmoja ameshikwa ako ndani sasa hivi. Mi siwezi lipa watu na hii takataka inanifanyia ujinga hapa, eh? Hizi ni vitu gani anatibu nazo watu? Eh? Wewe acha kuingia hapa na nyuma nyuma. Naweza kukuwekelea, acha kuingia hapa na nyuma nyuma. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nilikwambia dawa yako, sitaki kazi yako.
Mizimu!
Sitaki kazi yako. Sitaki kazi yako. Hebu achana na mimi tafadhali. Wachana na mimi. Jana tulifanya kazi gani?
Kaa chini tuongee.
Sikai chini. Jana tulifanya kazi gani? Hiyo ndio kitu nataka mniambie.
Sasa unataka nifanye nini?
Okay. Unajua naweza kukutumbukiza ndani ya baharini.
Kaa chini, Mama Sifuna.
Sikai chini. Sikai chini.
Lazima tuelewane.
Sikae chini, hakuna kitu tunaelewana. Sasa hivi tunaongea na wewe, kijana mmoja ameshikwa ako ndani. Jana nilitumia almost 100,000 kulipa vijana 50K 50K, hiyo ni 100.
Sasa kama hutaki kufuata maagizo, umekuja hapo umeharibu nyumba yangu ya mizimu, unataka tusaidiane kitu gani?
Nyumba kitu gani? Nyumba kitu gani? Vitu gani? Vitu gani? Nyumba kitu gani? Hizi vitu ni kutupa, nitatupa huko, ni takataka.
Mizimu unaona vile unazitupa hivyo hivyo, ndio mizimu itakufuata.
Hiyo ni takataka. Unaniambia nini?
Nilikwambia vizuri, dada Sara ni twin sister wako. Ungekaa chini tuelewane, mambo ingekuwa sahihi.
Aha.
Sasa saa hii umekuja umeshaharibu mizimu, vile unatupa hivyo hivyo ndio Eric atazidi tu kukaa mahali pale, na hivyo ndio hakuna chenye tutafaulu.
Okay, kama dada Sara ni sister yangu. Ngoja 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 dada. Alafu
Lazima ukikuja kwa mizimu unafuata sheria. Hatunajifanya umetosha. Hapana, Mama Shifuna, hatutafanya kazi hivyo. Nilikuambia vizuri, dada Sara ni twin sister wako. Vile unatupa vitu za mizimu hivyo ndio itakuwa. Na nilikuwa nataka tuelewane ili tushinde hii vita, manake hata dada Sara hajafaulu kupata damu ya kutosha.
kwa hivyo tunaelewana nini? Tunaelewana nini? Ah, tunaelewana nini? Hata kama dada Sara hajapata damu ya kutosha, mimi nilikuwa lengo yangu Eric adungwe kisu na kufe.
Sijakataa, hata sumu yenyewe ilipakwa sumu.
Alafu aha.
Sasa ni vile hapo umeshafika hapa, sikuwa karibu, nilikuwa baharini shughuli ya dada Sara. Umekuja umeharibu mipango zangu, unataka nifanye nini?
Okay, wacha nikuambie kitu moja mama, wacha nikuambie kitu moja. Hata jana nilikuambia sitakuita mteule. Hiyo ni kitu nilisema sitakuita.
Hata mimi nisijakataa, tukielewana kazi naenda rahisi.
Unanielewa?
Hata sasa hivi nimetoka baharini juu yako, maanake tusaidiane kwa mawazo ili tusucceed kupata Eric na mamake dada Sara.
Alafu okay, nyamaza, nyamaza. Jana juzi ulinia, ngoja, ngoja, tulia.
Sasa ukianza hivi, hata mamake Azizi ataenda tu hivyo vile unatupa vitu kivi, kila kitu nakuwa napanga unaharibu.
Nataka sikia, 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 sikia. Mimi niko na uchungu na dada Sara.
Wewe unataka aje? Hata mimi niko na uchungu, umekuja hapo umeharibu mali yangu. Hii mali ni ya pesa, hii mali tangu toa baharini ni pesa nimetumia.
Mimi niko na uchungu juu ya dada Sara. Wacha kuniimbia wimbo. Unanielewa? Hiyo ni pesa ngapi? Ni pesa yangu, si pesa yako. Pesa yangu ndio inafanya kazi hapa.
Pesa yako iwezi leta kazi yangu, pesa yako iwezi leta kazi yangu.
Unanielewa? So
Ukikuja mali yako tunafaa kuelewana.
sikia mwanamke, wacha nikuite mwanamke kwa maana ni mwanamke.
Wewe ndio mwanamke, mimi ni mteuliwa, nimeteuliwa.
Wacha nikwambie umeteuliwa, lakini haufanyi kazi kulingana na uteuli wenye umeteuliwa wewe.
Sasa nikuachie hii kazi ufanye, Mama Shifuna.
Sina haja ya kufanya kazi, niko na haja na mtoto wa mama Sara. Sijui ni mama Sara ama ni dada Sara.
Dada Sara ako na kijana yake pale, hata ni leo watu walikuwa wanaingia, nilikuwa baharini.
Ndio
Wewe saa hii nimefika, nimeandaa vitu zangu, umeanza kuzipiga teke. Hata tukienda kufuata tutapata, umeharibu kila kitu. Nataka nifanye nini?
sikia mama,
Dada Sara akiomba wanakuanga wameelewana na mtume, ndio maombi yake itumie.
unanielewa kitu moja, unanielewa kitu moja.
Sasa hapa sasa ukikuja wewe umeshatapakaa, umefanya kazi, Fanya shughuli yangu yote umeharibu.
Okay, wacha nikuambie kitu moja.
Wewe unajua nilikuwa nimepanga nini? Utakuwa unaenda mizimu zinakufuata, ukienda mizimu zinakufuata.
Hapana, sikia.
Sasa hata hakuna kazi yenye tunafanya, unafanya mteule aanze kunigombanisha.
Ngoja nikuambie, ngoja nikuambie, ngoja nikuelezee dada. Wacha nikuambie, mimi nilitumia pesa nikakwambia funga dada Sara asipate chochote, asaidie Eric. Saa hii wamebakisha damu bainti moja, Eric aanze kutibiwa.
Ndio nakuelezea, hii ndio kazi yenye nilikuwa nimekuja hapa nimefanya.
Ha?
Wewe umeshakuja na kisirani zako, sijui kama bwana ndio ulikosana nayo, unakuja kuleta kwa kazi yangu. Ni kweli? Hatuani Mama Sifuna.
Bwana, unaona nakaa mtu wa kuolewa.
Hata ndio maana huna bwana, badala ukuja hapa tutengeneze mahali tufanye kazi.
Unasikia? Natakanga mtu wa kufanya, nataka mtu wa kufanya kazi yangu, nataka mtu wa kufanya kazi kwa mipango, si hiyo yako.
Kazi ngapi tumefanya na wewe? Mtu hawezi teuliwa bure. Wewe tunapanga unakuja unapangua, napanga unakuja unapangua, unataka tufanye nini?
Unanielewa? Alafu nakupigia simu, unaangalia simu yangu kama maritati, wacha umbwa.
Nikiwa baharini siwezi shika simu.
Aha. Kwa hivyo,
Nikiwa pale naongea na mizimu siwezi shika simu yako.
kwa hivyo
Unakuja mguu kwa mguu, najua mahali ya kunipata.
okay, sasa
Hakuna sehemu yangu yenye haufahamu.
we mama tulia niongee, wacha kuongea kama radio.
Sasa wewe umeharibu vitu zangu hadi mizimu zimekasirika.
Vitu gani? Hii ni takataka.
Wewe uoni?
Vitu gani?
Ama unataka pia wewe nikusingira nijue vile nitakufanya?
Vitu gani? Usingira nani? Ufanye nani?
Sasa unataka tufanye nini?
Ufanye aje? Unataka kufanya aje?
Maana kazi yangu umeharibu yote.
Sikia nikuambie, mimi nataka Tata Sara akose paka mtoto wake.
Wewe unajua nilikuwa nimepanga nini? Hiyo ndio ilikuwa ukweli wangu.
Haya. Yes.
Mama Shifuna, nataka ndugu wangu, nataka ndugu wangu, ndugu wangu, jana si umetuma hospitalini?
Yes. Ndugu yako mgani? Wacha nikwambie kitu moja. Nikujia polepole nani?
Jana umetutuma hospitalini, jana umetutuma hospitalini, kazi tuende tukafanye kazi.
Kuja pole pole, kuja pole pole. Sikia, sikia. Aha.
Ndugu wangu ameshikwa sasa hivi polisi.
Aha.
Si umetuma kazini jana
Na si niliwalipa.
Ndugu yako pia ameshikwa.
hospitalini, ameshikwa, ameshikwa,
Si niliwalipa.
Sasa unapata dada huyu Mama Sifuna ameharibu kila kitu.
ameshikwa. Mimi kitu na saizi nataka nina mambo mengi kichwani, namtaka tu ndugu wangu, nataka ndugu wangu, ndugu wangu namtaka.
Unataka nini? Oh, ndugu yako ndio unamtaka. Basi niregeshee pesa.
Pesa tutaregesha, nataka ndugu wangu.
Okay, hesabu pesa nami niende polisini nimtoe.
Pesa kama huyu nani?
Sasa ndio.
Pesa sio shida, pesa sio shida, tupe hakika ndugu yangu huko.
Ngoja ngoja, huyu naye ni nani? Ngoja, hii biashara tunafanya kwa siri. Huyu ni nani?
Eh.
Hiyo ndio swali nakuuliza.
Ulituma watu wangapi hospitalini madada Mama Sifuna?
Hospitalini kazi tulifanya watu wawili, mimi na ndugu wangu.
Ngoja, huja nijibu, huja nijibu.
Mambo ya huyu ilikuwa ni mimi na ndugu yangu.
Wewe nakujua, wewe nakujua huyu ni nani umeniletea. Kwa hivyo umeniletea nani? Umeniletea afanye nini?
Yasikuhusu hayo.
Haya,
Kazi tulifanya mimi na ndugu yangu. Ndugu wangu saizi hapatikani, manake ameshikwa na mapolisi, ameshikwa na polisi.
so okay, jana niliwatuma
Wewe uko hapa unafurahia, ndugu wangu ameshikwa.
pia kijana, hakuna furaha niko nayo kwa maana ile kitu ilitupeleka hospitalini si kufaulu, na ndio kwa maana nimerudi kwa huyu mganga aniambie kwa nini anafanya kazi anatupea dawa yenye haiwezi fanya kazi. Mimi nataka ule kijana ako hospitalini akufe. Wewe unauja uniambia nataka ndugu yangu, nataka ndugu yangu.
Mimi mambo na mganga mimi siyajui.
Kanyaka.
Mambo na mganga mimi mimi na ndugu yangu na kazi yangu
Toka. Nimekuambia.
Dada Sara.
kabisa hapo. Mimi mambo ya mganga mimi siyatambui, siyatambui.
Haya, toka toka na huyu kinyangalika hii yenye umekuja nayo, kanyaga my friend, teremka, toka, tokeni, tokeni, tokeni.
Mimi mambo na mganga sitaki kusikia.
Nimesema mtoke.
Namtaka ndugu wangu, nataka ndugu wangu, nataka ndugu wangu.
Okay, basi niondokee. Haya, fanya hivi, enda uambie mwenye ulipea pesa akushikie arudi. Ngoja, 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 unielewi, unielewi kijana. Enda uhesabu 100,000 uniletee, nitakupea ndugu yako.
Wewe nifahamishe tu kwamba ndugu wangu ako safe, nitampata. Manake ameshikwa na polisi, wewe uko hapa
Ndugu yako ako safe. Okay, hiyo yote mimi najua, hiyo yote mimi najua. Ndio maana nimekuja kwa mganga aniambie kazi gani anafanya, na tulimwambia afanye kazi yenye hatutapatikana pale. Wewe unaenda kupepana na takataka unaniletea huyu afanye nini?
yasikuhusu mimi,
Haita ni husu, huyu ni nani?
hata usiwaze. Mimi nataka brother yangu, ndugu wangu.
Biashara zangu tulisema tunafanya tukiwa watu watatu. Huyu ni nani umekuja na umekuja na afanye nini?
Huyu ni mwenzangu, mwenzangu.
Akuja afanye nini? Akuja afanye nini?
Kitu hiko ni mimi namtaka ndugu wangu.
Mama
Akuja afanye
Period.
Sifuna, wacha kisirani kwa kazi
Mimi namtaka ndugu wangu, mimi namtaka
Akuja afanye nini?
yangu.
ndugu wangu, ndugu wangu ndio mimi namtaka.
Akuja afanye nini?
Nakuomba tuelewane.
Haya, toka.
Ndugu wangu wewe, ndugu wangu, nakupa siku 2.
Ndugu yako nitakupea.
Mama Shifuna, Mama Shifuna, ukinipata siku ngapi?
Wewe kijana.
Mama Sifuna, tulia.
Siku ngapi? Siku 2 nimpate ndugu wangu.
Sikia, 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 sikia. Kanyaka kubwa kubwa na huyu mwenye umekuja na yeye.
Mama Sifuna, tulia.
Wewe nani nini unaniambia?
Tulia, tuelewane, wacha kisirani.
Tuelewane.
Dada Sara hajapata hiyo damu ya mwisho.
Tuelewane.
Naomba tuelewane, tuongee, tuone kama Kazi yetu itaenda sahihi. Nyumba yangu sipendi wageni wanaingia na kiatu.
Fanya hivi.
Na ukitafuta wenye wanaenda hospitali unatafuta wenye wako nyeusi kama mimi, ndio kazi iende vizuri.
Ngoja, ngoja. Kwa hivyo huyu si mweusi, ni mzungu.
Hawa ni watoto hawawezani na kazi yenye tunafanya.
Huyu ni mzungu.
Mama Sifuna, nataka tuelewane mwenzangu,
Okay. Haya, niambie. Haya, tuelewane, niambie nakusikiza.
nataka unipe sikio na uache hasira. Mizimu hazipendi hasira.
Okay, basi nakusikiza, sema.
Ndio nimesema tuliza roho kwanza, ndio tuongee. Mama Sifuna,
Mimi nishatulia, nishatulia.
mizimu hazipendi kelele dadangu.
Nishatulia. Nishatulia. Sasa tunafanyaje? Niambie tunafanyaje?
Nataka tufanye tu kazi na ng'ang'ana hapo baharini, hata sitoki. Nikimalizana na wewe narudi mahali pale. Hiyo damu ndio sitaki waipate, manake tuko na haja Eric na mama dada Sara akufe.
Kama okay, ngoja, kama damu sita wamepata tano, imebaki moja, itamshinda aje?
Ndio nakuambia hiyo ya mwisho asipopata, hata pale hospitali wataondoa, watafukuzwa. Bwana, tuelewani Mama Sifuna,
Wacha nikuambie kitu moja dadangu.
manake dada Sara anahangaika apate hiyo damu. Wewe umekuja umeharibu kila kitu Mama Sifuna.
Okay, fanya hivi na kuacha hapa, naenda zangu. Mi nataka kwenda kuangalia vijana wengine huko mbele, tena tujaribu bahati kama wataingia wapi hospitalini. Mi nataka Eric akufe.
Hospitali wameweka askari pale mlangoni mwa Eric. Hapo kwa geti wameweka askari 6, wataingia aje? Lazima tutumie mbinu ingine, tutume mizimu sasa ifanye hiyo kazi, manake sasa binadamu tumeshindwa.
Haya, tutume mizimu. Haya, tuma mizimu.
Sasa itabidi nirudi baharini nitumie mizimu zangu niwatume mahali pale hospitali.
Haya, ingia baharini, mi naenda zangu, ukatume mizimu, sawa?
Na swali ni ya kwanza, omba mizimu maradhi, manake umechafua kila mahali. Sasa unataka tufanye kazi aje na Mama Sifuna?
Siwezi hata kidogo, siwezi, siwezi.
Sasa unajua mizimu ndio zilikuleta, kila kitu umetupa, mimi nitafanya nini?
Sasa ile kitu nitakuambia, wacha nikuambie, mimi naondoka. Shika hii simu, kwa maana mteule akipiga wewe ndio utaishi. Shika simu.
Mimi ndio mteule, mteule mgani atashika simu yangu?
Mfalme akipiga simu, shika hiyo simu, ongea na yeye.
Sisi niko na simu yangu, manake najua mfalme atapiga kwa yangu.
Bas, amesema nikuachie hiyo simu, amesema nikuachie hiyo simu.
Halafu sasa wewe utatumia simu gani? Mama Sifuna, hatujamalizana.
Mi nimeenda mteule, nimeenda, tumemalizana, nimetulia, shida yangu imeisha, nimeacha kazi kwa mikono zako wewe mwenyewe.
Umetulia, shida imeisha. Lakini usirudi hapa na kelele na kuomba dadangu, naharibu kazi yangu.
Basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi my sister, nataka ufanye juu na chini, Eric asipate usaidizi mahali pale.
Mama Sifuna anaitwa Mama Sifuna, mwanamke wazimu kweli, kakuja kaharibu kila kitu humu ndani. Sasa sijui nitaanzia wapi. Kazi yangu ni kuharibu tu, hata sijui mfalme alinipea watu gani kufanya nao kazi. Mizimu zangu zimetupwa, zimetupwa, na hii ndio chombo changu cha kazi, nafaa kuhifadhi Eric humu ndani. Huyu mwanamke wazimu kweli. Dada Sara, Eric, Abigail, uko wapi? Niko na mfiano zenyu zote na mamake mtumia Azizi. Ai, hii ni kazi ya mizimu. Sasa nikiwahifadhi hapa ndani, kuna mwanamke anaitwa Mama Sifuna, anakuja anaharibu vitu zangu vyote, na sitaki hata wafaulu, hata huyo mamake mtumia Azizi hata jengewa nyumba, manake kazi yangu na.